Shaka unaendelea kutazama Sema na Citizen. Karibu tena kwa katika awamu hii ambapo tutakuwa tunachanganua masuala kadha wa kadha kuambatana na lishe kwa Wakenya wote. Hapo awali tulikuwa tumekuahidi kwamba wapo vijana wachanga 18, 17 miaka ambao wamekuja pamoja na wakaweza kuwa ni wenye kujishikilia na kuhangaisha ulimwengu huu wa taifa la Kenya na kutaka wawe ni wenye kuwa wenye kuchangia fedha zitakazopeleka katika kuwalisha wasiojiweza ama ambao wanakabiliwa na baa la njaa katika taifa hili. Na vijana hao wenyewe wamebuni hazina inayojulikana kama Walk to End Hunger 2019 mwaka huu. Natumai kwamba ni swala ambalo litakuwa linaendelea katika miaka ingine ijayo, lakini kwanza kabisa kabla ya kuweza kusema nao kwa zaidi, waweze tu kujitambulisha ili tuweze kujua ni kina nani haswa tuko nao hapa hii leo.
Kwa majina ni Shanice Chibeka Matara, mweka hazina.
Kwa majina nami ni Sean Gikunda na mimi ni marketing director.
Nami ni Barbara Kambe, mimi ndiye msemaji wa shirika letu.
Kwa majina mimi ni Saifuddin, mimi ndio mwanzilishi wa kamati hii.
Naam. Labda tukianzia tu na wewe mwanzilishi, ilikuwaje mpaka mkabuni hazina ya Walk to End Hunger?
Wazo hili basi lilikuja wakati crisis hii ilianza kuzuka. Kila mahali twaona watu wanafa njaa, watu wanateseka. The main story Kenya, Kenya. Mnamo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu pale BBC News, kituo cha kimataifa hicho BBC News, kulikuwa na headlines. The headlines that was there was Kenya ignores starvation again. Kenya ignoring starvation. Basi baada ya kufanya utafiti wetu, mimi na rafiki yangu hapa Sean, tukaamua basi mbona sisi tuangoja kila saa serikali, serikali. We are the future of tomorrow, sisi ndo vijana hapa. Basi let us see what we can do. Na basi hivyo ndio tukakuja tukafanya utafiti hapa pale na tukaipata hii Walk to End Hunger group.
Na umemtaja rafiki yako Sean ambaye alikuwa mmoja wa waanzilishi pia vile vile naye. Sean, labda ilikuwa kuwaje mpaka mkaweza kupata vijana kama nyinyi ambao mmemaliza shule ya upili mkija pamoja ili muweze kubuni hazina hii?
Hapo nitasema vile tuko wakati wa teknolojia. Lienda katika mtandao wa WhatsApp, tukauliza marafiki wetu nani ambaye angetaka kutusaidia katika shirika letu. Tukaambia tunafanya hivi, tunataka kuchanga pesa ili tukasaidia watu ambao wanaathirika na njaa, kwa sababu si kila saa tunafaa kungojea serikali, na tumechoka kuona katika mtandao zingine wanahabari wa ughaibuni wakisema unajua Kenya haisaidii watu ambao wako huko, tuseme mfano wa Turkana. Sasa si tukasema kama vijana tunaweza fanya nini, kwa sababu mwaka ujao ni sisi ndio tutakuwa viongozi, mwaka ujao au ndio watakuwa Wakenya wenzetu, na hatutaki pia bado kuendelea kuona unajua we are ignoring this matter. Naam.
Wanadada wamenyamaza sana katika eneo hili, labda mtueleze tu kama ulisema wewe ndio mweka hazina katika shirika hili ama wazo hili la Walk to End Hunger 2019. Je, ni swala ambalo litakuwa linakuja kila mwaka ama ni mwaka huu wa 2019 peke yake ambao mtakuwa nao, na mnapanga kupata hizi pesa kwa njia gani?
Naam kabisa. Walk to End Hunger 2019 ndilo toleo la kwanza na itakuwa kitu ambacho tutakiendeleza hadi tupate kufika ile zero hunger vision yetu ambayo tuko nayo kwa sasa. Kwa kuchangisha pesa tunauza shati. Pia tumeshirikisha shule tofauti katika kaunti ya Nairobi ambapo wanatusaidia kushirikisha watoto wa shule kuwezesha kuchangisha pesa ambazo zitaweza kutusaidia kununua chakula na kuendeleza mikakati mingine ambayo tumeweka.
Na labda ametaja kitu muhimu hapo kuweza kufikia katika shule mbalimbali. Je, kuna wadhamini wengine ambao mmeweza kuwafikia mbali na shule?
Mbali na shule, sisi kama Walk to End Hunger tungependa, kwa kuwa sisi ni wachanga na venye Mwenzangu amesema hili ndilo toleo la kwanza kwetu. Tunataka kushirikisha wadhamini na wafadhili wengine watusaidie, si tu katika the charity events that we have, but also katika kuchangisha pesa kila mwaka kusaidia kupelekesha hizi vyakula na faida zingine katika sehemu mbalimbali za Kenya ambapo wanazimia na baa la njaa.
Na katika wazo lenu la kuweza kupambana na baa la njaa, je, mmeweka maeneo gani ya taifa hili kama mmeyapa kipaumbele kuweza kufika katika eneo hilo iwapo mtapata fedha hizo, na mnakadiria kuchangisha pesa ngapi haswa ili kuweza kuwa ni wenye kufika katika maeneo hayo kufanya mambo hayo?
Tulipokuwa tunafanya utafiti wetu, basi tuliona wanaoathirika kabisa ambao wamekuwa wakitengeneza hivyo vichwa vya habari pale televisheni, wamekuwa watu wa kule Turkana. As much as watu wengi wamekuwa wakienda huko, wanaenda but wanapotea. Unasikia shirika hili limeenda huko, after some 6 months watu wanalia njaa tena. Basi tukachagua Turkana na tunasaidiwa pia na shirika liitwalo URI, United Response International, ambao already wako huko. As we speak they're there sorting the issue, lakini wametuwezesha, wametupa hiyo consent na government ya huko, na wakasema sisi tukimaliza yetu hiyo tarehe 13 tutaweza jiunga nao. Pesa hiyo ambayo tume target ku raise ni 5 million Kenyan shillings, ambayo tumeiwekea budget itakavyotumika hadi yote hivyo. Naam.
Kwa sababu kuna wengi ambao si nyinyi wa kwanza ambao mmeweza kujiwasilisha kuchangisha fedha. Tumeona michango ya fedha ikifanyika katika taifa hili kuwasaidia wanaoathirika na baa la njaa haswa katika miaka ya nyuma, na kumekuwa na tetesi kwamba pesa hizo hazikutumika vizuri. Kama vijana ambao ni wachanga, je, mnahofia ama mnaona kwamba ni mikakati gani haswa mmeweka, Sean, kuhakikisha kwamba hizi pesa hazitatumika vibaya, hakutakuwa na ubadhirifu wa fedha hata kidogo?
Nikianzia kwa kutoa mfano, tuko na M-Pesa Paybill ambayo kila mtu ambaye angetaka kuchangia na kujitolea pesa anaweza tuma pesa pale, na pia tuko na bank account ambayo imeandikishwa na kampuni. Kwa hivyo ujue, Wakenya washinda wakijua unapotuma pesa si ati ni mimi nitapata kama Sean Gikunda, ni shiriki letu la Hoodin Entertainment itapata, na tunapomaliza tutasaidiana na hiyo URI the company, na tutapelekea au watu wa Turkana hivyo vitu tumesema tutanunua. Naam.
Na je, mmepanga kuchangisha katika msafara wa magari ama mchango huu wenu utakuwa unaendelezwa kwa njia gani haswa? Maanake mbali na kununua t-shirt na vilevile kabisa kushiriki katika paybill yenu ambayo tutakuwa tunatangazia wananchi hivi karibuni, mmepanga kufanya vipi vingine ambavyo mnaenda, na hili linaweza jibiwa na mtu yote yule ambaye ana wazo fulani la kuendelea na swala hili?
Wazo hilo tumeliweka hivi, tunapanga activities ambazo tutakuwa tunafanya during this funkies at school. Tunaenda kama tuko na wapishi wetu wanatubekia keki, tuenda tuwauza huko, tunaenda kwa streets, basi tunaimba kidogo, we just create the awareness, Walk to End Hunger will be happening on this date. Tunafanya vitu mingi sana, hadi kama ni kuosha magari, our team will devote and we will raise that money.
Na labda mmesema ni walk to end hunger, maanake kuna walk ambayo itakuja, itakuwa ya kilomita ngapi na watu watatembea, wanajisajili vipi? Je, kuna swala kama hilo ambalo linaendelea? Labda msemaji aweze kutusemea hilo.
Asante. Walk to End Hunger 2019 itakuwa mnamo tarehe 13 Julai mwaka huu, na ili kujishirikisha katika charity hii, venye wenzetu tumesema unaweza kanunua shati katika tovuti yetu website ya www.hoodin.co.ke. Vile vile tunapanga kuendelea kuuza shati zetu katika pali popote Moso CBD na pia katika makanisa. Unajua lazima tupate vibali hivyo hivyo, na Tukitumia opportunity kama hii ambayo mmetupea, na tunashukuru sana. Hivi ndivyo tutaendelea ku create awareness na kuwajulisha Wakenya kuwa kuna e-walk na watu wanaweza kajishirikisha, na pia kutuma tu pesa katika M-Pesa, kuambia wenzako, familia kuwa kuna hii, na pia tutashukuru sana. Naam.
Labda tuweze kutueleza sasa, wewe kama mweka hazina, wanaotaka kutuma hizo pesa watume katika nambari ya M-Pesa gani haswa?
M-Pesa paybill yetu ni 5122887. Ndio, na pia kuna tovuti ya Tickets Poa ambayo unaweza kununua. You can purchase our bundles. Kuna t-shirt na kuna the whole package.
Kuna t-shirt na package, na wengi wanashangaa ambao wanaangalia, wanasema nyinyi ni vijana wachanga mno, ilikuwa kuwaje mpaka mkapata huu mvuto wa kuwa wenye kuongoza hii walk to hunger? Ilikuwa kuwaje?
Mi naweza sema Hassan, the main issue hii nchi yetu ni ignorance. Sisi kama vijana tuna kiburi sana. Tuna kiburi ya kuamini haraka. Tunaamini kuwa kwa sababu tumewapata njaa, lazima pia sisi tutaishi njaa. Haimaanishi kuwa sisi tumewapata mkiteseka, tuwaunge mkono tuseme tuteseke wote. La hasha. Kiburi hiyo ndo tunajaribu kutoa. Our main target kwa uaminifu wote hapa ni vijana, kwa sababu huwezi tuma mzee kule shambani mwambie lima. Vijana tunataka tuwatoe hiyo kiburi, tuambie it's time you used every resource you have around you. Mwache kuteta, stop doing what your wavyele wenyu wamekuwa wakifanya. Wamekuwa wakilia wakilia, tuache kulia, tuanze kufanya kazi. That was our main inspiration. Tukasema if they cannot do it, let us help them do it.
Naam.
Naam.
Kwani wao wanaweza wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Hebu kwa neno moja moja tu kwa wale watazamaji kule nje, tuombe hiyo mic ipitishwe.
Naam.
Toeni wito kwa vijana wenzenu ambao wako kule nje, labda wameshindwa kuchukua mwongozo, haswa vijana walioko katika maeneo hayo ambayo mtakuwa mnapeleka chakula hiki baada ya kuchanga fedha hizi. Wafanye nini haswa ili wakitaka kujiunga na nyinyi nao waweze kuwa ni wenye kujilisha katika maeneo yao? Tukianza na wewe founder, alafu ije mpaka upande huu wake mweka hazina.
Naam. Wanaotaka kujiunga na sisi basi wanaweza tupata pale Instagram Walk to End Hunger. Email yetu iko pale kwenye tovuti walktoendhunger@ke@hudin.co.ke, pale Facebook Walk to End Hunger. Naam, na contact zetu ziko pale. Na yeyote pia tunajaribu pia kupromote Kenyan music. Watakaotaka kuperform kwenye event pale watume email zao pia DM. Naam, tutatupata pale.
Asante. Vile tu amesema, sisi unaweza kutupata katika tovuti yoyote from Instagram, WhatsApp, Facebook, na sisi tunataka tu kuambia vijana wenzetu watuunge nasi na pia waanzishe shirika zao mbalimbali, tuendelee kusaidia Kenya yetu na tusiendelee, tukomeshe utegemezi wa nje. Naam.
Nami naweza sema kwa vijana wenzangu, hakuna kitu ambalo haliwezekani. Kama ni ukame ambao utakuja, kuna vitu ambazo tunaweza fanya na we'll be able to avoid this. Kwa hivyo hakuna kitu ambayo haiwezekani, na sisi kama vijana tunasimama pamoja. Na pale katika mtandao wetu wa Instagram, unaweza angalia pale katika bio, unaweza tumia #YouthForChange. Hiyo ndio yenye tumesema tutakuwa tukitumia Youth for Change, kwa sababu tunajibadilishia maisha ili tuwe na a better future.
Kwa vijana wenzangu, ningependelea tuondoe mtazamo hasi ambao tunao kwa sekta tofauti kama vile kilimo, kwa sababu kila mtu akitoka shuleni mnangojea kupata kwenda kwenye chuo kikuu uende upate kazi ambayo itakukalisha kwa ofisi nini nini. Wakati umebadilika na hakuna kazi hivi Yani si rahisi kupata kazi ambayo umesomea ama nini. Tutumie skills ambazo tuko nazo na tutaweza kubadilisha the world kutokana na vitu ambavyo tunaweza kufanya kutumia mikono yetu, na ndio tuwajibike katika kila kitu ambayo tunaweza kufanya.
Bila shaka na naona kwamba Bwana Sean amekuwa na mwenye kubeba baadhi ya t-shirt ambazo mko nazo hapo, na labda utaonyesha tu kwa wananchi, hivi ndivyo t-shirt yenyewe inakaa, na tutakuwa tunaweza kuwa wenye kununua hapa, mimi na mwenzangu Rashid Abdalla, baada ya kipindi hiki ili nasi tuweze kuhesabika katika Walk to End Hunger ya mwaka huu wa 2019. Fanya hivyo mpenzi mtazamaji, wafuate katika mitandao yao ya kijamii ili waweze nao kuwa mwenye kupata t-shirt yako na uwe ni mwenye kuhesabika katika miongoni mwa wale ambao nia yao ni kubadilisha taifa hili. Tumesikia kutoka kwa vijana hao. Je, wewe kama mtazamaji unafanya nini haswa kuhakikisha kwamba wewe pia hatua zako ambazo unapiga zinabadilisha taifa hili? Hayo tu ndio kwa sasa, lakini usiende mbali, kwani mengi zaidi ikiwa ni pamoja na sanaa inakujia baada ya muda usiokuwa mrefu. Thank you very much, guys. How hard was that?